Naam, jina langu ni Kelvin Munene, mimi ni mwandishi na mwanafunzi wa lugha ya Kiswahili. Vile vile mimi ni kijana ambaye anapenda zaidi lugha ya Kiswahili na leo ningependa zaidi kuweza kufunza lugha ya Kiswahili. Na leo hii tunasoma aina za maneno katika lugha ya Kiswahili. Katika lugha ya Kiswahili kuna aina nane za maneno. Aina hizo ni, aina ya kwanza ni nomino. Katika kiwango cha nomino utaweza kugundua kwamba nomino ni aina ya maneno ambayo inataja jina la kitu, mtu au mahali. Na kwa mfano utaweza kugundua kwamba kuna mifano ya nomino. Mifano ya nomino ni kama vile kuna Kelvin, kuna Nairobi, kuna Kenya, kuna mto Zambezi, Malkia Elizabethi. Kwa hivyo nikisema kwamba nomino ni aina ya maneno ambayo yanataja jina la kitu, namaanisha kwamba kitu chochote ambacho kina jina na eneo fulani ni nomino. Kwa mfano jina lako ni nomino, jina la mtu fulani, jina la klabu, jina la mchezaji. Kwa hivyo utaweza kugundua kwamba nomino inatokana na majina ya kitu, mahali au mtu. Ni vile vile hadi majina ya wanyama yapo katika aina la vile vile ni nomino. Na kuna aina tofauti sana za nomino ambazo nitaweza kuzungumzia katika video tofauti. Na kutokana na video hii nitaweza kuzungumzia aina za maneno kwa ufupi ili iweze kusoma zaidi kwa ukamilifu. Aina ya pili ni kiwakilishi. Kiwakilishi ni aina ya maneno ambayo inasimamia nomino au kiwakilishi kingine. Na kuna aina tofauti zaidi za viwakilishi. Kwa mfano kuna viwakilishi vionyeshi, viwakilishi visisitizi. Kwa hivyo utaweza kugundua aina hizo za viwakilishi katika video tofauti ambayo nitaweza kutengeneza mimi mwenyewe. Na mifano ya viwakilishi ni yule, huyu, huyu. Naam, kwa mfano nikisema kwamba mfano katika sentensi, yule alinipiga vibaya. Ukiangalia sentensi hii utaweza kugundua yule ni kiwakilishi, maana hakuna nomino ambayo inaitanguliza. Na vile vile utaweza kugundua kwamba kuna kitenzi pale alinipiga, na kielezi vibaya. Katika sentensi hii utaweza kugundua kwamba neno yule ni kiwakilishi, kinawakilisha nomino ambayo labda ilikuwa pale ingekuwepo. Kwa mfano, mtoto yule alinipiga vibaya. Kwa mfano katika sentensi hii utaweza kugundua ni sentensi kamili. Kwa mfano ukiangalia mtoto ni nomino, yule ni kivumishi, alinipiga ni kitenzi, alafu vibaya ni kielezi. Naam, katika wakati sentensi hii ambavyo unaweza kuamua kwamba uondoe neno mtoto, utagundua kwamba yule itakuwa kiwakilishi, kinawakilisha nomino ambayo haijatumika katika sentensi hiyo. Na utaweza kugundua kwamba sentensi kiwakilishi wakati mwingi sana kinachukua nafasi ya nomino katika sentensi nyingi. Hata hivyo nitaweza kutengeneza video tofauti ambayo itaweza kuzungumzia zaidi kuhusu viwakilishi kwa ukamilifu na aina tofauti za viwakilishi. Kwa hivyo ningeomba kwamba uweze kuendelea kuangalia video hii ili uweze kujua zaidi. Aina ya tatu ya maneno ni kivumishi. Naam, kivumishi ni aina ya maneno ambayo inaeleza zaidi kuhusu nomino au kivumishi kingine. Naam, kuna aina tofauti tofauti za vivumishi. Kwa mfano, kuna aina tofauti za vivumishi. Kwa mfano, vivumishi, viashiria, vivumishi, visisitizi au vivumishi vimilikishi. Kuna aina nyingi zaidi za vivumishi, kwa hivyo nitaweza kueleza zaidi kwa mapana na marefu katika video tofauti. Na mifano ya vivumishi ambavyo vinaweza kutumika katika sentensi zozote. Kama kwa mfano utaweza kugundua kuna jina, kwa mfano huyu, hodari, karimu, mrefu. Na ukitumia matumizi ya vivumishi katika sentensi na vivumishi katika sentensi, naweza kuwapa mfano mmoja ama mifano miwili. Kwa mfano utaweza kusema kwamba juma hili itakuwa la kufana. Naam, jina juma lamaanisha wiki. Juma hili, neno hili limetumika kama kivumishi, maana linaelezea zaidi, inaelezea zaidi kuhusu Juma. Vile vile unaweza sema kwamba kijana mrefu amefanikiwa maishani. Neno mrefu linatumika kama kivumishi. Naam, ni vyema zaidi kuweza kuelewa kwamba kivumishi wakati mwingi kinaeleza zaidi kuhusu nomino, na katika video itakayofuata nitaweza kueleza zaidi kuhusu vivumishi kwa ukamilifu. Aina ya nne maneno ni kielezi. Hii ni aina maneno ambayo inaelezea ama inafafanua zaidi kuhusu kivumishi, kitenzi au kielezi kingine. Katika kwa mfano niweze kutumia kwa mfano askari huyu au tuseme askari huyu mrefu atahamisha familia yake. Katika sentensi hii tagundua kwamba neno mrefu linaelezea zaidi kuhusu huyu. Kwa hivyo ni kielezi. Vile vile nimesema kwamba kielezi hufafanua zaidi kuhusu kitenzi. Kwa mfano, kiwavi huyu amekatwa vibaya. Neno vibaya ni kielezi katika sentensi hii. Naam, vile vile nimeweza kusema kwamba vielezi vinafafanua zaidi Kuhusu vielezi vingine. Kwa mfano, Ajuza mfupi atampikia mjukuu wake usiku wa manane. Ajuza mfupi atampikia mjukuu wake usiku wa manane. Kwa mfano ukiangalia sentensi hii kwa makini utaweza kugundua kwamba neno usiku ni kielezi cha wakati. Wa manane kinaeleza zaidi muda bainifu. Kwa hivyo umeweza kugundua kwamba umejua ninavyojaribu kueleza. Aina ya tano ya maneno ni kitenzi. Kitenzi ni aina maneno inayoonyesha jinsi jambo lilivyofanyika, linavyofanyika, litakavyofanyika. Kwa hivyo linaonyesha kitendo, linaonyesha kitendo. Kwa mfano, kusoma, kuketi, kutembea ni mifano ya vitenzi. Naam, vile vile nitaweza kueleza aina tofauti tofauti za vitenzi katika video tofauti. Naam, ukianza kwa mfano katika sentensi: kijana mtundu alifukuzwa shuleni. Neno alifukuzwa ni kitenzi katika sentensi hii. Aina ya sita ya maneno ni kiunganishi. Kimsingi kiunganishi Fanya kazi kuleta pamoja aina tofauti za maneno. Kwa mfano, kuunganisha nomino na nomino. Kwa mfano, Juma na Aisha. Kuunganisha sentensi mbili au zaidi. Kwa mfano, Juma alipomwona Aisha. Na alipomchukua mwanawe ni muda tofauti. Kwa mfano, ukitazama sentensi Juma alipomwona Aisha ni sentensi ambayo ni sentensi moja. Alipomchukua mwanawe ni muda tofauti, ni sentensi nyingine tofauti. Kwa hivyo sentensi hizo mbili zimeweza kuunganishwa na kiunganishi na. Nitatengeneza video moja kamili ambayo itaweza kueleza zaidi kuhusu aina tofauti za viunganishi ambavyo vile vile itaweza kuzungumzia zaidi. Aina ya saba ni kihusishi. Ni aina ya sentensi vile vile, aina ya sentensi inayohusisha au inaonyesha au inaonyesha au inaonyesha uhusiano uliopo katika sentensi kamili. Kwa mfano, mimi nilisimama mbele ya mwalimu. Katika sentensi hii tutaweza kugundua neno mbele ya ni kihusishi, maana linaonyesha kwamba mimi mwenyewe ambaye ni mtu ambaye amesimama nimefanya kitendo ambacho kuna mwalimu ambaye yuko nyuma yangu, alafu mimi mwenyewe nimesimama mbele yake. Kwa hivyo neno mbele ya inaonyesha kwamba uhusiano uliopo kati ya mimi na mwalimu. Vile vile mifano mingine ya vihusishi ni kama vile kabla ya, kando ya na aina tofauti tofauti za vihusishi ambavyo nitaweza kuzungumzia katika video tofauti. Aina nyingine ya sentensi ni kihisishi. Kwa ukamilifu utaweza kugundua kwamba kihisishi ni aina ya mwisho, aina ya maneno ambayo inaonyesha hisia. Kwa lugha ya kimombo watasema emotions. Kwa mfano, mifano ya hisia ni kama vile Hisia ni kama kuhuzunika, kushangaa, kucheka, kulia na kadhalika. Kwa hivyo kihisishi huonyesha hisia hizo kwa ukamilifu. Kwa hivyo katika sentensi "Lo, utanivuja mguu." Neno lo ni kihusishi. Mifano mingine ya vihisishi: kumbe, kuonyesha mshangao; ala, kuonyesha mshangao na kadhalika. Kwa hivyo nafurahi zaidi umeweza kufuatilia video hii kwa ukamilifu. Kama umeweza kuangalia video hii inaweza kufurahisha, ni vyema zaidi uweze kusubscribe ili tuweze kuendelea kufanya masomo zaidi. Asante.